Kwa majina naitwa Peter Ezekiel Mwalongo. Mimi ni mkurugenzi wa Soma na Mti Campaign na tumekuja hapa Kitomondo kwa ajili ya uhamasishaji pamoja na shule zingine tano juu ya wanafunzi kupanda miti, na hasa zaidi nimejaribu kuhamasisha kwamba watoto wanapoingia wawe wa darasa la kwanza au kidato cha kwanza au vyuo wanapoingia, ni vema kila mwanafunzi akapanda mti mmoja, na baada ya miaka kadhaa anapomaliza shule mti utakuwa umekua na utakuwa umekomaa. Ni fursa nzuri sana kwa wanafunzi kwa sababu maeneo mengi tumepita tumeona mabadiliko ya hali ya hewa na miti mingi imekatwa, maeneo mengine hata shuleni miti imekatwa, lakini tunajaribu kusema wakati unakata mti tafadhali rudisha mti mwingine, usikate na kuiacha ardhi ikawa bila mti. Kwa hivyo tuko hapa, tutaendelea na sehemu zingine kuhamasisha wanafunzi pamoja na walimu wote kwa pamoja, tusimame kwa pamoja, tupande miti, na miti ni uhai na ni afya kwetu sisi, ili tuweze kupata maji, chakula na hali ya hewa pia kuwa nzuri, na mvua inyeshe kwa mpango. Sasa hivi mvua inanyesha bila mpango, hii ni sababu ya hali ya hewa kuwa mbaya. Kwa hivyo tutafanya kazi hii, tutazunguka kila mahali nchi nzima ya Tanzania kuhamasisha mashule na vyuo waweze kupanda miti kwa wingi katika maeneo yao, na pia sehemu nyingine katika jamii pia tutahamasisha waweze kupanda miti nyumbani au mashambani, ili kila mahali kuwepo na miti. Asante sana.
Kwa majina naitwa Great Godfrey Mwimanzi, ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Leo hii bado tunaendeleza kampeni yetu ya Soma na Mti. Kampeni hii inahusisha shule zote za msingi, sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya kati. Lakini leo hii tupo shule ya sekondari Kilindoni iliyopo wilayani Mafia. Tunajitahidi kuendeleza kampeni ya Soma na Mti. Lengo tunataka kila mwanafunzi mmoja apande mti mmoja, lengo kutimiza miti isiyopungua milioni 14.5. Lakini kufuatiana na maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, kwa kila halmashauri ipande miti isiyopungua milioni 1.5. Kwa haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ila ameyashusha kwenye ofisi ya Makamu wa Rais. Lakini pia napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, amefanya kazi kubwa sana. Alkadhalika Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mafia amefanya kazi kubwa sana kuweza kutuonyesha ushirikiano mzuri sana juu ya kampeni ya Soma na Mti. Asanteni sana.
Jina langu ni Joel Thomas na kipekee kabisa siku ya leo tumepata mgeni kutoka kwa viongozi ambao wameweza kutuletea miti ya matunda na miti mbalimbali ambayo inaweza kutufanyia sisi kutuletea shughuli mbalimbali na manufaa mbalimbali kama kutuletea kivuli na pia hewa nzuri shuleni kwetu Kitomondo. Kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kwa ofisi ya makamu wa rais kwa kutuona na kutufikia mahali hapa Mafia. Tunashukuru sana na tunaahidi ya kwamba tunakwenda kuitunza miti, kwani naamini ya kwamba miti ni maisha na bila miti mahali hapa hatuwezi kuishi vizuri. Basi sisi ni mabalozi wazuri wa kwenda kuweza kupambania mabadiliko ya hali ya hewa na pia kuweza kupambania utunzaji wa mazingira. Nashukuru sana, asante.
Kwa majina naitwa Allen Matias Lwanjombe, ni head prefect shule ya sekondari Kitomondo. Kwanza nipende kutoa shukrani kwa serikali kwa kutupatia miti hii ambayo tumeipanda maeneo mbalimbali ya shule yetu. Hivyo naahidi kwamba wanafunzi wenzangu pamoja na kamati yangu tutakwenda kuitunza miti hii kwa ajili ya manufaa yetu sisi na kizazi kijacho. Hivyo tunaomba serikali izidi kutoa hamasa kwa baadhi ya shule zingine na endelee kufikisha elimu hii katika jamii zetu kuhusiana na upandaji wa miti na utunzaji wa miti. Na kwa wale ambao wataonekana kwamba wanashindwa kutunza miti vizuri katika maeneo yao na wanavunja taratibu za misitu, sheria kali ziwe zinachukuliwa kwa wale ambao watakuwa wamebahatika kuelimishwa lakini wakawa wanavunja sheria hizo.
Safi. Nikisema soma unasema soma na mti, sawa sawa. Kila mmoja atakunja ngumi ataweka hapa, sawa sawa. Asiyekunja ngumi mchawi, asiyekunja ngumi apendi mazingira yetu, asiyekunja ngumi, sawa sawa. Tunakunja ngumi, si ndio? Soma na tutapata wapi kivuli bila miti? Tutapata wapi mikono hivi kivuli bila miti?
Kivuli bila miti na Kilindoni, Mafia yetu, walimu wetu na mazingira, tutapata wapi kivuli bila miti? Tutapata wapi kivuli bila miti? Na Kilindoni, Mafia yetu, Raisi wetu, mkuu wetu, Kilindoni safi, Kilindoni oye! Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Nawapenda sana Kilindoni, nimefurahi sana, tumefarijika sana kwa kweli, kumekuwa na vibe kubwa. Tujipigie makofi tafadhali Kilindoni. Tunawashukuru, tunawashukuru. Vilipotea kutokana na bahari kutanuka, si ndio? Tumekuja hapa kwa lengo la kuwapa elimu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, sawa sawa? Kwa sababu nyie mmezungukwa na bahari ya Hindi, bahari ambayo inaendesha uchumi katika nchi yetu, sio ndio jamani? Tuna wajibu wa kutunza bahari yetu kutokana na takataka za plastiki, tusitupe takataka za plastiki, lakini pia tuna wajibu wa kuhakikisha tunapanda miti hususan mikoko, ili basi tuweze kulinda bahari yetu, kisiwa hiki kisiweze kuliwa. Ndugu zangu, mkoa wa Tanga kuna kisiwa kimoja kinaitwa Tonteni. Hiki kilikuwa ni kisiwa kikubwa kama Mafia, lakini kisiwa hiki kiliondoka baada ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu hakukuwa na miti, hakukuwa na mikoko, si ndio? Wangapi wanataka bahari ile ije izoe mpaka haya majengo kusiwe na makazi hapa? Si hamtaki? Kama yupo atakuwa mchawi, si ndio? Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutunza mazingira, kupanda miti kwa wingi, lakini pia kupanda mikoko, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tumekuja na kampeni hii ya Soma na Mti ambayo ni kampeni ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, sawa sawa. Tumekuja kuwaletea miti, miti hii mtaipanda na kuitunza, sawa sawa. Baada ya kusema hayo, naomba kunja ngumi tuagane, sawa sawa.
Hii ilifunguliwa kwa dhumuni moja. Kampeni inaitwa Soma, lengo kuhakikisha wanafunzi wote wa shule za msingi, sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya kati wanajua umuhimu wa utunzaji hasa kwenye upandaji wa miti. Kampeni hii inahusisha shule zote, msingi, sekondari na vyuo vikuu. Leo tupo kwa ajili ya sekondari ya Kilindoni wilayani Mafia. Maelekezo yanasema kwamba kwa kila mwanafunzi apande mti mmoja, lengo kutimiza miti milioni 14.5 kwa mwaka. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kupitia waziri mwenye dhamana ya mazingira Daktari Selemani Said Jafo alitangaza kwa kila halmashauri ipande miti isiyopungua milioni 1.5 kwa mwaka, lengo kutimiza miti milioni 276 kwa mwaka. Piga makofi kwa Dr. Jafo tafadhali. Nitaongea kwa ufupi sana. Tumekuja tuna mambo matatu. Mheshimiwa Balozi amezungumza hapa. Jambo la kwanza ni upingaji wa taka za plastiki, si ndio hivyo? Lakini la pili upandaji wa miti, si ndio hivyo? Lakini la tatu matumizi ya nishati safi. Matumizi ya nishati safi. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na mazingira Daktari Selemani Said Jafo alielekeza ifikapo mwaka 2024 taasisi zote zinazotumia zinazolisha watu kuanzia 100 lazima watumie matumizi ya nishati safi. Maana yake hapa nyinyi mmezidi 100, si ndio hivyo? Kwa maana yake matumizi ya nishati safi tunaweza kutumia gesi na naweza kaniambia. Anyway, kikubwa kupunguza matumizi ya misitu, yani kuni na mkaa kufanya nini? Kuacha. Lakini pia lazima tupande miti. Lakini cha tatu lazima tulinde vyanzo vyetu vya maji ikiwepo mito, maziwa na bahari. Sawa eh? Mheshimiwa Balozi amezungumza hapa leo hii, amesema baadhi ya visiwa vinafanya nini? Vinapotea. Lakini pia tunaona bahari ina mazao mengi, si ndio hivyo? Leo hii yanakuwa adimu kwa sababu ya tunachafua bahari, ndio maana kuna siku ya bahari duniani, si ndio hivyo? Kwa hiyo sitaki kuongea sana kuwachosha, tupo na mkurugenzi wetu.
Nje nimeona miti inalia kwa sababu bweni linajengwa. Nani shahidi? Pale kuna miti inalia imelala, lakini nikaambia inalia kwa sababu wanafunzi wanataka bweni.
Lakini ni nani anayekwenda kuiamsha ili isiweze kuendelea kulia? Lazima watokee watu wanaokwenda kupanda miti mingine. Naomba form 1 wote msimame. Form 1.